Wale ambao wanagombea urais kwa sasa, tumeona wagombea wengine wengi wamejitokeza. Tumemwona Jimmy Wanjigi amejitokeza hapo jana, kulikuwa na mama mmoja Muthoni Ngirita alijitokeza, lakini wengi wanahisi kwamba hii ni farasi ama huu hiki ni kivumbi cha watu wawili au ni farasi wawili kama wanavyosema. Je, unadhani kivumbi cha urais mwaka huu ni farasi wawili?
Sidhani hivyo, sababu kunaweza tokea mtu wa nguvu na aje apite hizo farasi mbili, lakini kwa sasa sijasikia hao wengine umetaja mtu akisema nia yake ni gani kwa Wakenya. Kwa hivyo nasikiliza kwa makini pande hizo mbili ambazo zimejitangaza. Pande ya tatu ikitokelezea nitaisikiza pia, na ndivyo tuweze kujua ni nani. Lakini nawauliza Wakenya, tuangalie nani anaweza chunga mali ya Wakenya. Kila mgombea urais atakueleza yale yote atafanya. Haiwezi fanyika bila pesa, bila kulinda mali ya umma na bila kuona watu ambao ni wazalendo. Watu wanaweza linda mali ya umma, watu wanaweza aminika.
Kama kiongozi Mheshimiwa Karua, kama kiongozi na kama
Hata ukichagua hiyo upendo, mimi sitaelezea ni nani. Kwa leo sitasema kama nani.
sawa. Juzi Mheshimiwa
Siku itakuja na nitataja kama nani. Usiniharakishe.
Karua, tumalizie manake jana Mheshimiwa Raila Odinga akizungumza kutoka Uingereza amesema kwamba ataweza kukubali matokeo kama atashindwa, lakini kikubwa zaidi alichokigusia ni kuhusiana na IEBC kujenga imani miongoni mwa Wakenya kabla ya uchaguzi mkuu. Hapo ulipo kama kiongozi na kama kinara wa chama, una imani kwamba IEBC itaweza kuandaa uchaguzi huru na wa haki
Lazima yenyewe ionyeshe, idemonstrate. Na mimi nishasema mara nyingi, IEBC iite washikadau wote, wahusika wote, ndivyo tuweze kuona ni nini haikuwa nzuri kwa uchaguzi wa 2017, na ndivyo uchaguzi wa urais koti ikauangusha na tukaendelea kuchaguana mara ya pili. Na kwa vile uchaguzi wetu unaenda pamoja kwa viti zote tisa, tukubaliane ni nini tutabadilisha, ni nini tutafanya, na ndivyo tufuate sheria kikamilifu, tusije tukafanya kitu haioeleweka. Kwa hivyo nakubaliana na kinara wa ODM na kinara wa Azimio, Mheshimiwa Raila Odinga, ya kwamba IEBC lazima irudishe imani kwa Wakenya, na hiyo ni kuita washikadau wote ndivyo tuzungumze.
kwa Wakenya? Leo mwisho kabisa, kauli ya mwisho sekunde 30. Leo Waziri Matiang'i amekutana na jamii ya kimataifa, wanadiplomasia na wawekezaji wa kimataifa. Unahisi wawekezaji wa kimataifa, wanadiplomasia wanapaswa kuwa na hofu yoyote kuelekea uchaguzi mkuu kwa sababu ya hofu pengine za fujo za kisiasa?
Sasa sababu sijui walizungumzia nini, vile ningesema marafiki zako wakiona kama nyumba yako imeanza kuwa na shida au kama uko na sherehe kubwa, wengine wanakuja kukuuliza ni wapi naweza kukusaidia, wengine wanauliza ni nini hiyo kelele nimesikia kwako, kwani iko nini ndani yake. Kwa hivyo marafiki zetu wako na haki ya kusonga karibu na wenye kuwa ndani ya serikali kama Waziri Matiang'i na kuelezewa vile tunaendelea.
Asante sana Mheshimiwa Martha Karua, kinara wa chama cha Kenya, kwa kuchukua